Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, kuelekea mchezo kati ya Platinum FC dhidi ya Simba Sports Club, mshambuliaji wa timu hiyo Elias Maguli ambaye ni raia wa Tanzania amesema wanaisubiri kwa hamu Simba huko Harare, Zimbabwe ili kupigania nafasi yao ya kutinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. FC Platinum anayoichezea Maguli imetinga raundi ya kwanza kwa kishindo kufuatia kuibuka na ushindi kwenye michezo yote miwili, ugenini wa mabao 2-1 na nyumbani wa mabao 2-0. Nyota huyo wa zamani wa Simba na Singida United alisema undugu wa wachezaji wenzake wa Kitanzania utakuwa baada ya dakika 90, maana soka ni kazi kama zilivyo kazi nyingine maofisini. Ikitokea nimewafunga siwezi kushangilia kwa sababu ni timu yangu ya nyumbani na najua kuwa jamaa nina marafiki zangu wengi wataumia, lakini hilo haliwezi kunizuia kuwafunga. Nadhani benchi la ufundi la Simba litakuwa linanifuatilia na Simba ili kujua ni aina ya timu gani. Binafsi naitambua kama moja ya klabu kubwa na bora katika ukanda wa Afrika Mashariki na ndio maana iliwezekana kuwatoa wa Nigeria. Yote hiyo imetokana na ubora wao. Tunatakiwa kuwa makini dhidi yao ili tusonge mbele, alisema mshambuliaji huyo. Kwa upande wa Simba yenyewe imevuka hatua ya awali mara baada ya kufaidika na kutoka kwao suluhu ya nyumbani ya bila kufungana, huku akiwa na mtaji wa bao 1-0 ambao waliupata kule nchini Nigeria kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Plateau United. Maguli amesema hiyo inaweza kuwa silaha muhimu kwa kocha wao Nomar Mapeza wa FC Platinum kutokana na kuwafahamu vizuri wapinzani wake. Mchezo wa kwanza baina ya FC Platinum na Simba unatarajiwa kuchezwa kati ya Disemba 22 na 23 kule Harare nchini Zimbabwe, huku ule wa marudiano jijini Dar es Salaam ukiwa kati ya Januari 5 na 6 mwaka 2021. Yes, na hii ndiyo taarifa kutokea kwa Elias Maguli, nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania, akiuelezea mchezo unaofuata wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumekuwa tumeitizama hii FC Platinum kwa aina yake ya jinsi ambavyo wamekuwa na mafanikio hivi karibuni na jinsi gani ambavyo Simba watakutana na mechi ambayo ina ushindani na jinsi gani ambavyo mwalimu Sven Vandenbroeck anatakiwa kuanza kuzichanga karata zake mapema kuhakikisha kwamba anaweza kukabiliana na mchezo huu ambao ni mgumu na ni mchezo ambao umeshikilia tiketi yao ya kuweza kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Akifanikiwa kushinda mchezo huu kwa aggregate, yani nyumbani na ugenini, kwenye zile aggregate ama uwiano wa magoli yote ya kufunga na kufungwa, basi anaweza akakata tiketi ya kwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kitu ambacho kwa FC Platinum walikifanya msimu uliopita na walifanikiwa kutinga kwenye hatua ya makundi ya ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanataka ama wanatamani kurudia yale mafanikio ambayo waliyapata msimu uliopita kwa kufika tena hatua ya makundi, wakati Simba wao wanataka kufanya mafanikio ambayo waliyapata msimu mmoja kabla ya huu ambao umeweza kupita. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo bato ilivyo kubwa na Simba wananufaika pengine na kuwa na kocha mzuri ambaye ana mbinu za kucheza away na nyumbani, lakini pia jinsi gani ambavyo kikosi chao kimeboreshwa na kuangalia ambavyo wanaweza kutinga katika hatua hii, wakati FC Platinum nao hawako kinyonge, kwani wana timu nzuri na kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya timu kutokea pale nchini Msumbiji wameshinda michezo yote miwili, wakishinda away mabao 2-1, lakini nyumbani pale Harare nchini Zimbabwe wakishinda ushindi wa mabao 2-0 na aggregate ikawa mabao 4-1. Kwa hiyo inaonekana ni timu ambayo kwanza ina uwezo mzuri wa kushambulia ikiweza kufunga mabao 4 katika mechi zote mbili ambazo wameweza kucheza, lakini pia wakiwa organized vizuri kwenye eneo la ulinzi wakiruhusu bao moja katika michezo miwili ambayo wameweza kucheza. Kwa upande wa Simba wao defense yao imeonekana kufanya vizuri kuanzia goalkeeper na ile defense line yake, kwani hawajaruhusu bao katika michezo miwili ambayo wameweza kucheza ya awali. Lakini kwa upande wa Safu ya ushambuliaji na yenyewe haijacheza vizuri sana, kwani wamefunga tu bao moja kutokana na michezo miwili ambayo wameweza kucheza. Kwa hiyo Simba wanatakiwa waendelee ku maintain hiyo status kwanza ya kuendelea ku keep easy clean sheet na kuhakikisha kwamba hawaruhusu mabao katika mechi ambazo wanaweza kucheza, kitu ambacho kinaweza kuwafikisha kule ambapo wanaweza kutaka, lakini pia kuhakikisha safu yao ya ushambuliaji inaweza kuwa katika shape nzuri ya kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kufunga mabao na kuihakikishia Simba kutinga katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na hilo linawezekana kutokana na mwalimu sasa kuja kupata option zaidi ya moja kwenye eneo hilo. Tunashuhudia kulikuwa na injury nyingi sana hivi karibuni, washambuliaji wake wote watatu walikuwa na injury kabla ya nahodha John Raphael Bocco kurejea, lakini pia tukashuhudia Meddie Kagere naye ameweza kurejea kwenye kikosi cha kwanza. Sambamba na hivyo pia Chris Kopa Mugalu naye anaonekana kurejea kwenye kikosi na tayari amekwisha kuanza mazoezi na kikosi cha kwanza ambacho kinajiandaa na mchezo dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao utapigwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Kwa unaweza kuona Simba wanapata boost hiyo kutokea kwenye kikosi chao na mwalimu ataendelea kunufaika na uwepo wa nyota hao watatu ambao wanaweza kuleta kashikashi kwenye lango la wapinzani. Tunaweza kusema hivyo. So far utakuwa ni mchezo mgumu sana dhidi ya Platnumz, na kitu ambacho kinawapa hope wengine ambao wanaishabikia Simba na watu wanaofahamu mpira ni kwa jinsi ambavyo mwalimu amekuja na approach ya kujilinda sana kwenye michezo ambayo amecheza, michezo ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kitu ambacho kinaweza kumsaidia katika hizi knockout stage, kwani ukicheza vizuri kwenye eneo la ulinzi kunakupa option ya kuweza kusonga mbele kwa hatua ambayo inaweza kufuata. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kwa mwalimu Sven akija na approach tofauti na ile ambayo alikuwa nayo mtangulizi wake Patrick Aussems Uchebe, ambaye yeye aliweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Uchebe yeye falsafa yake ilikuwa ni kushambulia na kuweza kuwazuia wapinzani kwa aina ya mashambulizi ambayo anaweza kupeleka. Ukikutana na timu ambazo zenyewe ni nzuri kwenye kushambulia kuliko wewe, basi unajikuta unapoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Imeonekana kuwa ni tofauti kwa Sven ambaye yeye anataka kuweza kushambulia lakini kuanza kuwa vizuri defensive kwanza kabla hujafikiria kwenda kushambulia. Ndio kitu ambacho tumekiona dhidi ya Plateau United, na hata wanasimba wengi wakiona jinsi gani ambavyo wanaweza kutengeneza ile hope na jinsi gani ambavyo wanaweza kutengeneza matumaini ya kufika kwenye hatua ya makundi kwa kuweza kuisupport timu yao kuanzia kwenye hatua hizi ambazo wameweza kuzipiga dhidi ya Nigeria na sasa ni dhidi ya Zimbabwe. Hem, nipe komenti yako kuhusiana na hichi ambacho kinakwenda kutokea baina ya Platnumz dhidi ya Simba Sports Club. Na hisi ipo nafasi ya Simba kupenya kwenda kwenye hatua za makundi.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.